Kristo wenzetu mkiwa pale nyumbani, karibuni kwa ajili ya ibada ya leo siku ya Jumapili. Tukashirikiane na tukaungane katika ibada hii na sote tukapate kubarikiwa. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya rehema zako juu ya maisha yetu. Na tunaomba hata wakati huu mahali pale tulipo, tunaomba Bwana tukaweze kushiriki na wewe, nawe ushiriki nasi, na hatimaye Mwenyezi Mungu tukakushukuru na kulihimidi jina lako takatifu ndani ya maisha yetu. Kutana na mahitaji yote ewe Mungu, na kwa ibada hii ukaibariki, na sote tukapate kubarikiwa kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo litatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Yohana Mtakatifu sura ni ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 14, nami ndasoma kwa uwezo wa Bwana. Kwa hiyo Bwana alipofahamu kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu amefanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Na Bwana Yesu apewe sifa. Somo letu la leo linapatikana kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Tutasoma Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyaneni kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, utupae neema zote kadri ya mapenzi yako na upendo wako, Nakushukuru hata kwa ajili ya siku hii uliotupa salama. Tunakuomba Baba ukaweze kuwa pamoja nasi katika neno lako ambalo tumelisikia. Wewe ukaweze kutuongoza katika ile njia ya kweli, ili Baba tukaweze kuja kurithi uzima ule umetuandalia kwa mwanao Yesu Kristo, taomba na kuamini. Basi nichukue nafasi hii kuwasalimia nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua nafasi hii kuwa pamoja nanyi wasikilizaji wangu, tukiwa pale nyumbani, tukaweze kushiriki pamoja neno hili ambalo tumelisomewa hivi leo. Asante sana msomaji pia kwa kutuwezesha kutanguliza katika neno hilo. Kwa hivyo sitaenda kulisoma tena kadri lilivyosomwa, tuko pamoja. Yohana 14 kuanzia mstari ule wa kwanza. Na katika maneno haya ambayo tumesomewa, napenda msikilizaji wangu uandamane na mimi hatua baada ya hatua, tukaweze kufika kuelewa zaidi yale ambayo Yesu alifundisha. Na chini ya kichwa cha mahubiri ya leo ni kwamba tujuaje njia? How can we know the way? Mstari ule wa 5 na wa 6. Tuijueje njia? How can we know the way? Basi unaona hapa Yesu akiwa na wanafunzi wake ambao alikuwa nao akifundisha kwa muda wa miaka 3. Lakini swali la Tomaso ni dhahiri ya kwamba hawakuelewa mafundisho ya Yesu na pia hawakuelewa ile mission ambayo Yesu alikujia hapo ulimwenguni. Tunaona tu punde Yesu alipoanza kusema maneno haya, ninaenda kwa Baba kuandalia makao, tena nitarudi, na nikirudi nitakuja kuwachukua, ili mahali mimi nilipo nanyi muweko, na njia munaijua. Statement hiyo aliyofanya Yesu ilimfanya Tomaso moja kwa moja kuuliza, kwanza uendako hatukujui, tuijueje njia? Kwa hivyo ni dhahiri walikuwa pamoja naye kabisa, ni dhahiri Yesu alifundisha, ni dhahiri walikuwa na ushirika na yeye, lakini kuelewa mafundisho yake na ile mission yake walikuwa bado hawajaielewa. Ndio sababu swali hili Tomaso akauliza. Hakuuliza kwa ubaya, hakuuliza kwa ubaya. Uendako hatukujui, njia hatuijui. Ndipo Yesu mstari ule wa 6 akaanza kwa kufundisha, akaanza kwa kueleza. Na mstari wa 6 ndiyo mstari muhimu sana katika maandiko matakatifu. Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Kwa hivyo ndugu zanguni Wakristo wenzangu, tukiwa katika maisha yetu tulikubali ubatizo, tukawekewa mikono, tukakubali kumfuata Yesu Kristo, basi hapa Yesu Kristo mwenyewe yuatuthibitishia ya kwamba yeye ndiyo hiyo njia ya kwenda kwa Baba. Hakuna njia nyingine iwayo yote. Na hapa katika Biblia nzima hatujapewa njia zingine mbadala. Hakuna diversion zozote ambazo zaweza kuzifuata ukakufika mbinguni. Njia ni moja kwa moja, naye njia ni Yesu Kristo mwenyewe.
No diversions, my brothers and sisters. Hakuna njia ambayo ina kona kona, hakuna njia nyingine ambayo tunaweza kuichagulia, na hakuna njia nyingine ambayo unaweza kuichagua wewe mwenyewe ya kwenda mbinguni. Ninajua kuna watu wengi wanatafuta njia za kwenda mbinguni, wanatafuta njia ya kumfuata Mungu, lakini hawa wote ni viongozi ambao wamekuweko na wataendelea kuweko kutafuta njia ya kuenda mbinguni, lakini njia ile ambayo mwanadamu anaitafuta ina kasoro, kwa sababu mwanadamu mwenyewe si mkamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo njia yako yoyote, njia ambayo utaitafuta yoyote, hata uje na mafundisho mazuri, uje na doctrine nzuri kiasi gani, lakini kwa sababu una upungufu, mwanadamu ni upungufu, njia hiyo haina uhakika na si kamilifu kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona ya kwamba viongozi wa madhehebu wamekuweko, wameanza dini zao, wakafundisha, wakina Gautama Buddhism, wakina Muhammediani, wamekuwa na tofauti. Hata Waafrika pia tumekuwako na njia zetu za kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini zile njia zote ambazo tumezifuata zina upungufu, hazina utakatifu wa kutupeleka mbinguni. Zinatuchukua mahali mpaka karibu na mbingu, halafu yake hapo zinatuachia hapo ndani. Nataka tufanye statement moja hapa ndani kwa njia yale the Muhammadians, ile njia ya wanaofuata Muhammad. Wanasema ufunge Ramadhani, wanasema uende hija ukahiji, unasema utimize nguzo tano za kuabudu kwa siku, mara tano kwa siku pale ndani, lakini uhakikisho wa kwenda mbinguni, neno moja wanalifanya pale ndani, wanasema kwamba Mwenyezi Mungu inshallah akipenda. The word inshallah ni kwamba if God wills, Mungu akipenda nitaenda mbinguni. Kwa hivyo unafunga, unaenda hija, unaswali mara tano, lakini uhakika ya kwenda mbinguni bado ni Mungu akipenda. Ni bado Mungu akipenda. Nataka niwaambie wenzangu, ni sehemu moja tu hiyo ambayo ndugu zetu wanafuata, ya kwamba inshallah Mungu akipenda nitaenda kurithi uzima wa milele. Katika hayo yote ameyatenda, lakini bado kuna nafasi, lazima Mungu afanye nini? Akipenda. Nataka nikwambie kama kanisa, kama Mkristo, wewe na mimi pale nyumbani ukisikiza vizuri sana, Kristo hasemi nikipenda. Kristo anasema mimi ndimi njia ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo ukweli moja kwa moja, Mungu ametengeneza njia ya kwenda mbinguni na si nyingine wala si mbadala, bali ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaona njia ya kwenda mbinguni ni Yesu Kristo peke yake. Hatuna mbadala wa njia nyingine ambayo lazima tuifuate. Sasa hii njia ya kwenda mbinguni, ikiwa tumekubali na ikiwa tunafuata hiyo njia, lazima tukaishi kwa hiyo njia. Ni lazima tufate hiyo njia. Lile ambalo linafedhehesha kanisa, nafedhehesha kanisa kwa siku ya sasa ni Wakristo ambao njia wametafuta, njia wameiona, wamebatizwa, wamepewa kipaimara, lakini kuifuata na kuishi katika njia hiyo hawaishi katika njia hiyo. Wanafata mambo mengine, wanafata mambo mengine, wanafata mambo mengine. Nataka nikwambie ndugu yangu, usifuate, usichanganye njia ya Kristo na njia zingine awayo zozote. Usizichanganye. Ndio sababu unaambiwa ya kwamba njia ya kwenda mbinguni ni moja, na hiyo moja lazima uifuate. Na ukifuata nyingine, ukiona jambo jingine mbadala umeliweka pale ndani, kukuletea njia pale ndani. Mmoja akaimba akasema kwamba mzigo wa dhambi hauingii mbinguni. Wewe unatembea ni Mkristo, lakini umebeba mzigo wa dhambi, umebeba mzigo wa dhambi, unakuja kanisani, unakuja unapokea ushirika, unafanya mambo mengine mengi pale kanisani, lakini kumbe una njia zingine mbadala umeleta hapo nyuma. Nataka nikwambie hiyo ni fedheha kwa kanisa, na hiyo hautaingia mbinguni. Hiyo sitaingia mbinguni. Ni lazima tufate njia na tuishi katika hiyo njia.
Ni lazima hiyo njia ina masharti yake kuifuata, na kuifuata hiyo njia ni kuacha dhambi, ni kuacha njia za dhambi. Wewe ni Mkristo lakini una ile hali ya kwamba unajiwekea kifungu katika Biblia ambacho hakiko pale ndani, ya kwamba Mungu alisema jisaidie nami nitakusaidia. Hiyo kifungu katika Biblia hakuna. Na kama unayo kifungu kama hiyo, njoo unionyeshe, mimi ni mchungaji wako, tushirikiane na wewe. Kwa sababu hakuna njia nyingine yoyote ya kwamba Mungu alisema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hapana. Ukiangukia fundisho hilo, basi moja kwa moja linakutoa katika ile njia, kwa sababu utatafuta njia ya kujisaidia mwenyewe. Na je, kusaidia mwenyewe utaenda nini? Ndio utaenda kwa waganga, kwa sababu utafuta kujisaidia. Utafuta njia nyingine nini? Utakuja kanisani na hirizi yako, kwa sababu ni njia nyingine kukusaidia pale ndani. Unatafuta njia nyingine, unajiwekea mambo ambayo katika hiyo njia iliyonyoka Yesu Kristo hayaingii na hayatembei katika njia hiyo. Si kwenda kwa waganga peke yake, ni kwamba njia, badala ya kuisha katika njia, unaanza kuanza mambo mengine tofauti. Wewe ni mama wa kanisa, wewe ni baba wa kanisa, wewe ni mtu kiongozi pale kanisani, lakini unajiwekea mpango wa kando, una mpango mwingine wa kando. Unaona ile njia ulifundishwa ukakubali ukabatizwa kwayo, lakini kwa kutoka katika njia ile pale ndani unasema ya kwamba nikikaa na mpango mwingine wa kando pia pale ni sawa. Si sawa ndugu yangu, si sawa ndugu yangu, si sawa mama yangu, kwa sababu njia hiyo imekataza mambo kama hayo. Kuna wengine tunaishi pia maisha ya double standard. Yaani hujulikani wewe ni Mkristo, hujulikani wewe ni Muislamu, hujulikani wewe na dini za kienyeji. Kila mahali unataka uonekane. Ukienda kwa Uislamu unatakana uonekane kama wewe ni mzuri. Ukienda kwa kienyeji kule unatakana wewe ni mzuri. Ukija hapa utaona kwa mzuri. Hii njia haitaki mambo hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Njia hiyo haitaki mambo hayo. Na ninaongea with the strongest terms possible to my church elders, to a church, viongozi wa kanisa. Kama we ni kiongozi katika department yoyote, kama we ni kiongozi na una njia kama hizo za kuweka mahawara ndani ya nyumba, za kuweka wanawake katika ndani ya nyumba, za kutembea na bwana za watu katika ndani ya nyumba, acha sasa, kwa sababu njia hiyo hutaenda nayo mbinguni. Njia hiyo hutaenda nayo mbinguni. Lazima tukaishi katika hiyo njia. Lazima njia hii isiwe na diversion yoyote. It's a straight way forward to heaven. Hatuwezi kuchanganya njia hii na mambo yetu sisi wenyewe. Haichanganyiki na mambo yetu sisi wenyewe. Haichanganyiki. Njia ni moja and it's straight forward. Akasema mimi ndimi hiyo njia ya kwenda kwa Baba, na hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa kupitia kwa njia yangu. Yesu, kwa nini Yesu ndiye njia? Takusikiliza kwa makini sana hapa. Kwa nini Yesu ndiye njia? Kwa sababu Yesu ana hali mbili, ni Mungu kamili, ni mwanadamu kamili. Nataka uelewe sana hiyo, Mkristo unanisikia hapa ndani. The Jesus our way, he is full God and he is full man. Anajua unyonge wetu, anajua hali yetu. Akiwa mwanadamu, akiwa Mungu kamili, yeye ndiyo ukweli, na akiwa mwanadamu kamili amechukua hali yetu ya wanadamu ili kwamba akaweze kutupatia ile njia na kutuelekeza kwa njia ya kujiunganisha sisi na mwili wake. Tumeunganishwa na Mwenyezi Mungu. Nataka ulielewe sana hiyo pointi pale, isije kupita vizuri sana. Kama mwanadamu kamili na sisi kama wanadamu kamili, wanadamu tunapochukua maisha yetu na kuunganisha na mwili wa Kristo, na Kristo akiwa ni Mungu, basi tumeunganishwa na Mungu. Hiyo ndio kusema ya kwamba yeye ndiyo njia ya kwenda kwa Baba. Ile njia ya kwenda kwa Baba ni kupitia kwake. Na hapa amechukua utu wetu, amechukua hali yetu, Akaiunganisha na uungu wake. Kwa hivyo Mkristo, nataka hapo ulipo ukaweze kufurahikia jambo hili la kwamba unapomkubali Yesu Kristo, unapoungana na Yesu Kristo, njia ya kwenda mbinguni pasipo kuchanganya ni moja kwa moja. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu umeunganishwa na Mungu mwenyewe kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwamini Yesu Kristo, aliposema niaminini, muaminini Mungu, niaminini na mimi, katika ule mstari ule wa kwanza na ule wa pili, muamini Mwenyezi Mungu, niaminini pia na mimi. Kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, basi Kristo anatupeleka kwa Baba. Na kama Kristo anatupeleka kwa Baba, anatuvisha taji nyingine tena hapa ndani, kwamba tukipelekwa kwa Baba kwa njia ya Yesu Kristo tumefanywa wana katika ufalme wa Mungu. Na kufanywa wana, uzuri wake ni nini? Uzuri wake ni kwamba zile ahadi zote alizozungumza Mungu zinakuwa zako, zinakuwa zangu, kwa sababu wewe ni mwana, na kama mwana ni mrithi, na kama Yesu Kristo ni mrithi katika ufalme wa Mungu, na wewe umeungana na Yesu Kristo katika mwili wa Kristo pale ndani, wewe unakuwa mrithi moja kwa moja kwa ahadi za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii njia ina faida, hii njia inatupatia mazuri ya kwamba inatufanya kuwa warithi katika ufalme wa Mungu. Zile manufaa yote ambayo kanisa linapata kupitia kwa Yesu Kristo ni yako wewe na mimi, iwepo tu hutachanganya njia. Yesu akasema kwamba mimi ndimi njia ya kwenda kwa Baba. Na njia hii nataka nisahihishe kidogo mahali hapa. Najua tunasoma na ni kweli kabisa. Sitaki kujicontradict wala kucontradict the Bible. Njia iendayo mbinguni ni nyembamba, wengi hawaioni. Lakini nataka nikwambie hivi, ile njia halisi na ya kweli ya kwenda mbinguni, njia ni hiyo Yesu Kristo, ni hiyo moja. Na hii njia katika ulimwenguni kote hakuna njia nyingine isipokuwa njia ni hiyo moja. Kwa hivyo hii njia inatupatia opportunity ya wengi wanaomkubali Yesu Kristo kuifuata na kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Yesu ametupatia njia ya uhakika na ya ukweli ambayo ni ulimwenguni kote. Ulimwenguni kote. That is the only way. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hii njia haikuletwa kwa wachache, ilikuja kwa watu wengi katika ulimwengu. Tuseme Mungu ni asante kwa kutupatia njia ya uhakika na yenye sawa. Tuliposoma aliposema mimi ndimi njia na ukweli, hiyo kuwa kweli ni nini? Aliposema Yesu, kwani Kristo ndio ukweli? Yesu ni ukweli wa ahadi zake Mwenyezi Mungu. Yesu ndio ukweli. Kutokana na manabii wote walitabiri kuja kwa Yesu Kristo, kuanzia Musa. Kuna wakati Musa alipokuwa ni mzee, Waisraeli walimfuata kumuuliza, na wewe utakapokuwa huko ni nani mwingine atakayetuongoza? Musa akasema ya kwamba katikati ya ndugu zenu, katikati ya nyinyi, Mwenyezi Mungu atajisimamishia nabii yule, msikizieni yeye na muamini yeye. Hivyo Musa alimuona Yesu akasema nabii yule, na katika Biblia unaposema nabii yule, Yohana pia akasema nabii yule alikuwa yatimiza utabiri wa Musa. Katikati yenu Mungu atasimamisha nabii yule, msikizeni yeye na mkamwamini yeye. Nabii yule si mwingine, ni Yesu Kristo. Katika manabii wengine wote, wakina Isaya, Zakaria, wote manabii wote walikuja pale ndani, walizungumza habari za Masihi kuzaliwa, na wote wakajiandaa, wakaandaa taifa la Kiisraeli kumpokea Masihi, Na mwisho Yesu alipozaliwa ametimiza ukweli wote wa Mwenyezi Mungu. Ndipo tunasoma katika Injili ya Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu ni kweli ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukifuata njia ya kwenda mbinguni kwa Yesu Kristo, umefuata njia ya ukweli wa Mwenyezi Mungu. Na njia hiyo kama nilivyosema, usichanganye ndugu yangu na dada yangu, kwa sababu hiyo njia ni ya ukweli. Manabii Daudi na wengine wote katika Biblia Old Testament, they testify Jesus is the truth. Yesu Kristo ndiyo kweli, na huo ndio kweli. Kwa hivyo ukishika njia ile Yesu, ukifuata hiyo njia ya Yesu Kristo, unafata ukweli wa Mwenyezi Mungu. Unafata ukweli wa Mwenyezi Mungu. Akasema tena, mimi ndimi uzima, mimi ndimi njia ya kweli, na mimi ndimi uzima. Alimaanisha nini aliposema mimi ndimi uzima? Alichukua ile hali yake ya kiungu akaunganisha na hali yake na hali yetu ya kiuwanadamu. Then he becomes the life. Mimi ndimi huo uzima. Kwa sababu yeye ni uzima, sasa uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo tumepewa kurithi uzima wa milele. He is the life. Mimi ndimi kweli, ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo aliye ndani ya Yesu Kristo, katika njia ya Yesu Kristo, anao huo uzima. Na uzima huo sio uzima huo ambao tunaongea leo hapa ndani. Uko double ya uzima huo tunaongea leo hapa ndani. Uzima huo ni uzima wa milele na milele. Ni uzima wa kurithi ufalme wa Mungu. Uzima ambao tuko nao sasa hapa ndani, wapendwa, una changamoto nyingi. Sasa tuko katika uzima ambao umeletwa na mambo mengi. Magonjwa yamekuja, korona imekuja, lakini Biblia inaposema kwamba ni uzima, haimaanishi tu uzima tu hapa, ni uzima ule wa milele na milele. Kwa hivyo korona ije, uzima milele wa milele na Yesu Kristo uko. Korona itoke, uzima milele na milele na Yesu Kristo uko. Yaje magonjwa mengine, uzima milele na milele na Yesu Kristo uko. Kwa hivyo nataka niwaambie Wakristo wangu na wasikilizaji wangu pale nyumbani ya kwamba katika tisho la janga la ugonjwa wa corona COVID-19 ambayo tuko nayo hapa ndani, isiwe tisho la kudivert njia ya Yesu Kristo. Usianze kuhangaika sasa ukasema ya kwamba sasa nimeshikwa na corona, ukaanza kupelekwa kunywa mizizi, ukaanza kupelekwa kunywa kwa waganga pale ndani, ukaanza kupelekwa kwa waganga kwamba unatibu. Hapana, kwa sababu waganga wengi sasa wamejitokeza. Wamejitokeza, kila mganga sema anayo dawa, anayo dawa, anayo dawa, anayo. Kama vile tunavyosikia hapo, watu wengi wanakuja na mambo mengi yanakuja pale pale ndani. Hiyo ni diversion tu kutoka katika ile njia. Usitoke katika njia kwa sababu ya corona. Usitoke katika hiyo njia. Usitoke, simama katika njia ya Yesu Kristo. Usitoke katika hiyo njia tafadhali, kwa sababu Yesu Kristo ni uzima wa milele na milele, na wewe ndani yake una uzima wa milele na milele. Wapendwa, korona itakuja, imekuja na itaisha, na magonjwa mengine yatakuja. Biblia imesema kuna magonjwa mengi yatakuja hata yasiyo na tiba. Ishatwambia Ezekieli kwambia kuna magonjwa mengi yanakuja sio na tiba. Ezekieli kwanza ametabiri ugonjwa hatari sana ambao ni mkali sana. Anatabiri ya kwamba kuna siku zinazokuja watu wanajitengenezea silaha na silaha kali zaidi ambayo hata kabla mwili kuanguka chini, all the flesh will be down before your bones goes down. Sisi tunaelewa hapo ndani. Kabla huu mwili mifupa kuanguka, itakuwa flesh yote imeenda chini, imeenda pale, imeanguka. Hizi are biological weapons ambazo zinatumiwa, zinatengenezwa na wanadamu. Danieli aliziona hizo.
Tena akasema kuna magonjwa mengi yanakuja ambayo hayana tiba. Kwa hivyo wewe ndugu yangu na mimi, tukiwa katika ulimwengu huu hapa ndani, ikiwa njia Kristo ametuonyesha, usitoke katika njia hiyo, usitoke, kwa sababu njia hiyo ina uzima wa milele na milele. Njia hiyo ina uzima wa milele na milele. Nikisema hivyo, sisemi ya kwamba tusichukue masharti ambayo tunaambiwa ni serikali. No, tuchukue masharti yale tunaambiwa ni serikali, tufuate vile serikali inavyotuambia, tujikinge na katika mambo mengi ambayo serikali inatueleza pale ndani. Lakini kujikinga kwako, usitoke katika njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitoke katika njia ya Yesu Kristo. Usitafute diversions zingine katika njia ya kwenda mbinguni. Njia ni ile moja. Mimi ndimi huo uzima. Hakuna ajaye kwa Baba kusipo kutoka kupitia kwangu. Mstari wa 9, hapo ndo kuna maneno pia mazito tena mazuri sana. Hili ni swali aliloulizwa na Filipo. Baada ya kuongea maneno pale mengi, Filipo akamuuliza swali, Mwalimu, tuonyeshe Baba, yatosha. Tomaso ameuliza, uendako hatukujui na njia hatuijui. Yesu ameeleza. Filipo naye anamuuliza tena Yesu, tuonyeshe tu Baba, yatosha. Tuonyeshe Baba, yatosha. Nataka nikwambie Yesu, natumia Kiingereza hapa, Jesus is visible image of invisible God. Yesu Kristo ni visible. Ukimwona Yesu, kwa sababu Filipo alijibiwa namna gani? Tangu wakati huo wote nimekuwa na wewe. Waniuliza tena Filipo, nikuonyeshe Baba. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Aliyemuona Baba ameniona mimi. Maana mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Hiyo ndio neno hapo nilikuwa nikilitafuta hapo ndani, ya kwamba aliyemuona Kristo amemuona nani? Baba. Ukimuona Kristo unamuona Mungu. Ukimuona Mungu unamuona Kristo. Maana Kristo yuko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani ya Kristo. I like that doctrine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa hapo ndipo nakwambia ile njia ambayo tunaifuata ya Yesu Kristo, kama tumeikubali na kama tunaijua pale ndani, basi Baba tuko naye. Baba tuko naye. Mungu tuko naye. Aliyemuona Kristo amemuona Baba. Aliyemuona Baba amemuona Kristo. Na hii maneno yapatikana vizuri sana katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 15 unasema hivi: naye, yani Kristo huyo, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani, enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo mstari wa 15 unatangulia vizuri sana. Naye ni mfano wa Mungu, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yesu Kristo ni mfano wa Mungu. Kwa hivyo Mungu asiyeonekana, lakini ukimwona Yesu Kristo umemwona nani? Na yeye ndiye asema ndiye njia. Wataka kwenda kwa Baba wafuate njia hiyo. Kwa hivyo kama Wakristo tunao kila njia, tunao kila nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba kupitia Yesu Kristo ambaye ni njia, tunaenda kwa Baba, kwa sababu Baba tuko naye. Amen. Kwa hivyo kuendelea kutafuta Mungu, kuendelea kutafuta ukweli, vyote vinaisha kwa Yesu Kristo. Ukiendelea kumtafuta Mungu utamalizia kumuona nani? Yesu Kristo. Ukitafuta kuona ukweli wote, vitamalizia kuona ukweli wa nani? Wa Yesu Kristo. Ukitafuta uzima woyote, Utasema uzima utashia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo. Kwa hivyo usihangaike, usizumbuke hapa na pale. Kuna vifungu vingine vya Biblia hapo, lakini wacha nimalizie huyu cha Wakolosai, kwa sababu hata Waebrania naye mlango ule wa kwanza, kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 naye anasema hapo zamani Mungu aliongea na mababa zetu kwa njia ya manabii, lakini kwa siku za sasa anaongea na mwana ambaye ndiye mrithi, ambaye ndiye mwana wake wa kwanza, na hakuna mwingine aliye na jina kama hilo lililo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo urithi wetu uko mikononi mwa Mwenyezi Mungu, uko mikononi mwa Yesu Kristo. Usikubali kutoka katika urithi ule ambao Yesu Kristo anatupatia. Na mwisho Yesu akamwambiaje? Akamwambiaje Filipo na wale wengine? Akamwambia ya kwamba mkiniamini mimi mtafanya kazi kubwa hata zaidi. Kama hamwamini kwamba mimi niko ndani ya Mungu, basi aminini zile kazi ninazozifanya, kwa sababu sio zangu mimi bali ni za Baba pale ndani. Zile kazi ninazozifanya zaendeleza kudhihirisha uwepo wa Mungu Baba mnayemtafuta. Kazi ya Yesu Kristo alizofanya zilionyesha kazi ya Mwenyezi Mungu. Na Yesu akamwambia mtakuwa na kazi kubwa ya kuzifanya. Kazi hizi kubwa wanafunzi waliambiwa na Yesu Kristo hapa ndani, hapa ndio kuna wengine tunakosea. Unasema kwamba nataka tufanye kama Yesu alifufua watu. Kazi kubwa ambayo aliwaambia kanisa na kuambia wanafunzi wake ni kazi kubwa ya kuhubiri habari njema kwa ulimwengu wote, kuanzia Jerusalem mpaka misho ya nchi. Hiyo ndiyo kazi kubwa aliwapatia wanafunzi, kazi kubwa. Na ukitaka kujua kwamba alifanya kazi, wanafunzi wafanya kazi kubwa, hata leo mimi na wewe tunafanya kazi kubwa, ni kazi ya Injili. Peter mara ya kwanza, Petero alifanya kazi kubwa sana. Baada ya Pentekote, baada ya Roho Mtakatifu kuwajia pale ndani, alihubiri, na mahubiri yake ya mara ya kwanza, kazi kubwa aliyofanya, watu wangapi walijua njia ya Yesu Kristo? Watu 3,000 walikubali hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi kubwa, si kazi kubwa? Kazi ya wewe na mimi unafanya ni kazi kubwa sana ya kuhubiri watu uzima milele, kuwahubiri watu wakajue njia ya kweli. Ni kazi kubwa. Hiyo ndio umepewa mimi na wewe tukazifanye hapa ndani. Na kazi hizi ni kubwa sana. Na kazi hizi zinatumikia mambo ya kiroho na pia hata mambo ya kijamii kwa kusaidia wengine. Ni kazi kubwa. Wakati huu wa corona virus, wapendwa, ni wakati kufanya kazi kubwa zaidi ya kuhubiri injili ya utumaini ya uzima milele, watu wakajue njia ya kweli, na pia kuwasaidia na wenzetu ambao kazi hakuna na wako pale nyumbani. Unapochanga wewe, unapotoa mfuko wa unga kumpatia mwingine ambaye amelala njaa pale ama jirani yako, hiyo ni kazi kubwa ambayo ni uendelee kuifanya. Na kama kanisa nahimiza ya kwamba tukatoe, tukatoe, tukatoe kukusaidia na wale wengine, kwa sababu wakati huu ndipo ile imani yetu sasa inakuwa redefined. Kule kusema ni Mkristo tu peke yake haijatosha pale ndani, lazima tukafanye ile imani yetu tukaitie katika vitendo, kama alivyosema James ya kwamba imani bila matendo imekufa. Angalia jirani yako naye pale nyumbani ambaye mmeabudu naye pamoja, hata yule ambaye hamwabudu naye pamoja, familia iko pale nyumbani, hawana chakula, uchumi umeharibika, kazi zimeharibika, biashara zimeharibika. Lakini wewe kwa kutenda kazi kubwa, waweza kuona kazi ndogo sana, lakini mpatie jirani yako kilo ya sukari asubuhi, mpatie jirani yako mfuko wa unga apike pale ndani. Ni kazi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu umefanya. Ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo wasikilizaji wenzangu tulio pale nyumbani, tusichoke kufanya kazi kubwa to serve humanity, kutumikia wale wengine ambao hawana. Nikisema ya kwamba leteni chakula kanisani tupelekee ndugu zetu pale pale ndani. Sitaki kuona siasa pale ndani, sasa zikuwa nyingi pale ndani mpaka tunaharibia ile lengo pale ndani, lakini tulete tuwapatie ambao ni wahitaji. Kama uko naye mwingine pale, mpatie. Sio lazima kwamba kile kumpatia lazima uonekane katika vyombo vya social media, hapana. Sio tu ule kuonekana pale ndani, lakini unaweza kufanya kazi hiyo kubwa pale ndani silently, ukompatia mwingine na utapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tuijueje njia? Njia ni kumwamini Yesu Kristo na kumfuata yeye. Tukimfuata yeye, tuko katika njia ya kweli na uzima katika ufalme wa Mungu wa milele na milele. Mungu atupe neema, atupe kibali chema, tusitoke katika njia hiyo. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka nifanye matangazo machache. Basi kwa kuwa tumemaliza sehemu hii ya mahubiri, nataka niendeleze mara ya pili kwenu Wakristo wenzangu, tuweze kusimama na kanisa. Pale ulipo, nimesema ya kwamba ni wakati ambapo imani zetu sasa zinakuwa redefined. Unaweza kusema mimi niende kanisani, siendi kanisani, kwa nini nitoe sadaka? Hapo umeteteleka, kwa sababu katika kuabudu, kutoa sadaka ni agizo la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Toa sadaka yako, lipa kwa paybill number ambayo tumekuwekea hapo chini. Toa fungu lako la 10, lipa kwa paybill number yako hapo ndani. Toa thanksgiving yako, lipa kwa hiyo paybill number hapo ndani. Usiseme ya kwamba nitoe namtolea nani, zinatoa kwa nini pale ndani? Hapana, unatoa kwa ajili ya kanisa lako, unatoa kwa ajili ya maagizo ya Mwenyezi Mungu. Toa basi, ujiulize pesa tulizotoa zimefanya nazo nini? Executive na mchungaji watakueleza matumizi ya hela zote ambazo tunatoa hapa kanisani. Ni wajibu wetu kusimama na kueleza. Usiwe tu ukasema kupinga na kupinga na kupinga. Shetani asikupatie diversion nyingine akasema kwa sababu kuna corona sitatoa sadaka, sitatoa fungu la 10, sitatoa shukurani, kwa sababu kwa nini namtolea nani pale pale ndani? Unatoa kwa sababu Mungu ametuamuru tutoe. Sisi ni wasimamizi tu na waangalizi. Na ukweli ni kwamba hesabu zote zitatolewa katika njia iliyo nzuri na ya ufasaha, na kama hutaelewa utazidi kuelimishwa na kuelewa. Basi Mungu awajalie mko pale nyumbani tukaweze kusimama na kanisa lenu. Kanisa hili lina mahitaji mengi sana. Kuna dayosisi kote yatakikana. Kazi ya Mungu pale itakikana ikafanyika kule katika diocese. Ukisikia bishop anapili chakula kwa nani pale pale ndani, ni kutoa kwa ajili ya kuwasaidia wale wengine. Kanisa litaendelea ukisimama na kanisa sasa na baadaye. Mungu akujalie neema, akujalie kibali chema unaposimama na kanisa lako. Na njia usitoke. Fuata njia mpaka mwisho ukaone uzima wa milele na milele. Asanteni, Mungu awabariki.